Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi.
Asante Regina. Rais mpya wa Marekani Donald Trump ametia saini sheria kadha wa kadha siku yake ya kwanza madarakani, ikiwa ni saa chache tangu kuapishwa kwa rais. Miongoni mwa amri ya rais aliotekeleza ni kutangaza hali ya hatari katika mpaka wa kusini na Mexico kama sehemu ya kuzuia wahamiaji kuingia Marekani na kuyaorodhesha magenge ya wauza dawa za kulevya kama makundi ya kigaidi. Aidha, amewapa msamaha takriban watu 100,500 waliohusishwa na shambulizi la Januari 6 mwaka 2021 ambapo wafuasi wake walivamia bunge wakijaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2020. Bwana Trump pia ametia saini agizo la kuiondoa Marekani kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO na makubaliano ya tabia nchi yaliyofikiwa Paris na kuruhusu mtandao wa kijamii wa TikTok. Baraza la Seneti la Marekani limemthibitisha Marco Rubio kuwa waziri mpya wa mambo ya kigeni, akiwa wa kwanza miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mawaziri na Bwana Trump kuidhinishwa na Seneti. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya malori 900 yaliyobeba misaada yameingia ukanda wa Gaza hapo jana, huku makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas yakizingatiwa. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu misaada ya kibinadamu Tom Fletcher amesema mahitaji ya misaada Gaza ni makubwa mno na kunahitajika angalau malori 600 ya misaada kuruhusiwa Gaza kila siku kuanza kukidhia mahitaji ya Palestina. Ripoti kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaarifu kuwa maelfu ya raia wanayakimbia mapigano kati ya jeshi la nchi hiyo na waasi wa kundi la M23. Jeshi na washirika wake wamekuwa wakijaribu kukomboa mji wa Masisi ambao hivi karibuni uliangukia mikononi mwa waasi hao. Shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka MSF limesema risasi zilipiga hospitali ya Masisi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wanasema hospitali kuu ya mji wa Goma imelemewa na idadi kubwa ya majeruhi. Mariam Fevia ni mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu jimboni Kivu Kaskazini.
Ce sont de plus en plus de civils qui sont
Raia wengi na zaidi wanajeruhiwa ikiwemo watoto na wanaowasili hapa wakiwa wamehamishiwa katika mazingira magumu. Kuhamisha watu kumekuwa kugumu, inalazimika kuwasafirisha kwa miguu, kwa machela, na kwa hivyo majeruhi wanaletwa hapa katika mazingira magumu. Inachukua saa 4 hadi 5 kwa miguu kumhamisha mtu aliyejeruhiwa.
Pour évacuer un blessé.
Na mke wa kwanza wa mfalme wa Zulu nchini Afrika Kusini ameshindwa kumzuia mfalme huyo kuwa mke wa tatu. Malkia Ntokozo Kamiasela alikwenda mahakamani kujaribu kuzuia harusi inayopaswa kufanyika wiki hii, lakini jaji ameamua kuwa tayari aliridhia wazo la mumewe kuoa wake wengine, kwani sheria za Afrika Kusini zinatambua ndoa za mitala. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi, Kenya. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Nam, kwa kwanza, rais wa Marekani Donald Trump amesaini amri kadhaa za kiutendaji huku akitengua nyingine zilizosainiwa na mtangulizi wake Joe Biden. Hatua hiyo imeshuhudiwa na umati wa wafuasi wake mjini Washington saa chache tu baada ya kuapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Zaidi na Halima Nyanza.
And the next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations.
Ndivyo jinsi Donald Trump alivyoanza utendaji kazi wake kama rais wa 47 wa Marekani kwa kutengua, kubadili na kujitoa, ikiwemo kutangaza kwamba Marekani itajiondoa katika mkataba wa Paris unaohusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
The next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations explaining that we are withdrawing from the Paris Climate Treaty.
Hakuishia hapo. Rais wa Marekani Donald Trump aliuambia pia umati wa watu waliokuwa wakimshangilia kwamba atatoa msamaha kwa wafuasi wake waliokutwa na hatia ya kufanya vurugu katika shambulio la Januari 6 kwenye bunge la nchi hiyo miaka 4 iliyopita.
And tonight I'm going to be signing J6 hostages
Na kama mnavyojua, usiku huu nitatia saini kuachiliwa huru kwa mateka waliokamatwa Januari 6, na mara tu nitakapotoka hapa nitaenda kwenye ofisi ya rais na tutasaini msamaha kwa watu wengi, watu wengi.
to get them out. And as soon as I leave, I'm going to the Oval Office and we'll be signing pardons for a lot of people, a lot of people.
Awali Trump alifahamisha kuwa atasaini amri kadhaa za kiutendaji ili kufuta sera nyingi zilizosainiwa na mtangulizi wake, ambazo amezielezea kuwa ni za kisaliti. Rais huyo wa Marekani ameahidi kutangaza dharura ya nishati kitaifa, kumaliza sera zinazopendelea magari ya umeme na kupunguza urasimu katika sekta ya nishati asilia. Aidha, amesema jeshi la nchi hiyo litapelekwa kwenye mpaka wa kusini kupambana na uhamiaji haramu. Hata hivyo, uamuzi wake huo juu ya masuala ya uhamiaji umepingwa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu. Kufuatia matamko hayo ya rais wa Marekani Donald Trump, kumekuwa na hali ya hofu kwa wahamiaji, hususan katika mpaka wa Marekani na Mexico.
This is actually an executive order designating the cartels.
Rais Trump pia amesaini amri ya kupambana na magenge ya madawa ya kulevya
People have wanted to do this for years.
ambayo pia ameyazingatia kama makundi ya kigaidi.
They're killing our people. They're killing 250, 300,000 American people a year.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelionya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu wito wa Israel wa kuliunganisha rasmi sehemu ama eneo lote la Ukingo wa Magharibi na Gaza zinazokaliwa. Zaidi na Florian Kaijage.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea zaidi juu ya wasiwasi wake.
I am deeply concerned about an existential threat to the integrity and contiguity of the occupied Palestinian territory of Gaza and the West Bank.
Nina wasiwasi mkubwa kuhusu tishio la kuwepo kwa hatari ya uwepo wa uadilifu na umoja wa maeneo yaliyokaliwa na Palestina ya Gaza na Ukingo wa Magharibi.
Israeli administrative changes over the past 2 years have streamlined and accelerated the settlement approval process.
Mabadiliko ya mipango ya Israel katika kipindi cha miaka 2 iliyopita yameongeza kasi na kurahisisha mchakato wa idhini ya makazi.
As a result, control over many aspects of planning and daily life in Area C of the West Bank has been transferred to Israeli civilian authorities.
Kama matokeo, udhibiti wa vipengele vingi vya mipango na maisha ya kila siku katika eneo C la Ukingo wa Magharibi umehamishiwa kwa mamlaka za kiraia za Israeli.
Senior Israeli officials openly speak of formally annexing all or part of the West Bank in the coming months.
Maafisa wakuu wa Israeli wanazungumzia waziwazi kuhusu kujiunga rasmi kwa sehemu zote za Ukingo wa Magharibi katika miezi ijayo.
Any such annexation would constitute the most serious violation of international law.
Kujiunga kwa aina yoyote kutakuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameeleza umuhimu wa msaada katika Gaza baada ya mapatano ya kusitisha vita, huku Wapalestina wengi waliorejea makwao na kuzikuta nyumba zao zimeharibiwa. Tom Fletcher amesema zaidi ya magari 600 ya msaada yalikuwa yameingia katika eneo hilo Jumapili, na nusu ya magari hayo yakielekea kaskazini ambako kulikuwa na mashambulizi ya mabomu na vizuizi. Zaidi ya asilimia 90 ya idadi ya watu wa Gaza, wengi wao wakiwa wamehamishwa, hawana makazi ya kutosha na wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kupata chakula. Umoja wa Mataifa unasema kumekuwepo na wizi mdogo wa magari ya msaada tangu kusitishwa kwa mapigano, lakini barabara zilizozuiwa zina milima vifusi na makombola ikiwemo mabomu ambayo hayajalipuka vinasababisha usambazaji wa msaada kuwa changamoto. Rais wa shirika lisilo la kiserikali la misaada ya kibinadamu na kamati ya kimataifa ya uokoaji David Miliband amesema ni muhimu kusambaza msaada haraka iwezekanavyo endapo makubaliano yatavunjika.
We want to ramp up as quickly as possible.
Tunataka kuanza kwa haraka iwezekanavyo.
The fear is delay. The fear is restart fighting.
Hofu yetu ni kuchelewa. Pia hofu yetu ni kuanza tena kwa mapigano.
The fear is allegations that one side or the other has not fulfilled.
Hofu ni madai kwamba hali ya wasiwasi.
Goes past, more people are vested in it continuing.
Hivyo kila saa ni muhimu.
So every hour counts.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Lakini unapotembelea tovuti ya BBC Swahili, hapa ziko taarifa kwamba Donald Trump aapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Vilevile, je, Chadema kusuka ama kunyoa leo ni swali, lakini kuna uchambuzi wa kina zaidi ya yote. Mgonjwa mmoja wa Marburg agunduliwa nchini Tanzania. Tembelea tovuti ya BBC na vilevile ujumbe wako tutausoma kadiri unavyoingia katika ukurasa wetu wa Facebook. Lakini kwanza, na kama ulivyosikia katika taarifa zetu za awali, Donald Trump ameianza siku yake ya kwanza madarakani kwa kishindo, huku akisaini amri mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji kuanzia masuala ya uhamiaji ndani ya Marekani mpaka kule Mashariki ya Kati. Lakini je, wananchi wake wa kawaida wamepokeaje kurudi tena kwa Donald Trump madarakani na utekelezaji wa mambo aliyoyaahidi? Haya ni maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu.
Donald Trump kukamata madaraka Marekani, wanafikiri itakuwa faida kwetu sisi Wakongomani, sababu yeye mwenyewe kwanza hapendaki vita, na kutokupenda yake vita yawezekana anaweza kumaliza mgogoro ambayo inakuwa kwetu huku kwa este ya Kongo.
Naishi vita tangu zamani. Kuingia madarakani kwa Donald Trump hakuja kuwa hata na muhimu, pengine akitusaidia kurudisha usalama hapa wilayani Kivu, tutaona muhimu wa kurudi kwake madarakani.
Kwangu mimi nahisi kwamba hotuba yake imedhihirisha pia ile ubabe wa Marekani kwamba hajali yeye kuheshimu ile mikataba ya kimataifa. Kwa mfano katika suala hili la kwamba ananuia kurejesha ile Panama ama mfereji wa Panama, licha ya kwamba kuna mkataba umesainiwa kwamba mfereji huu ubakie katika milki ya Panama, lakini yeye akasema kwamba atachukua hatua ya haraka kwa sababu waliofanya vile walifanya kitendo cha kisafihi. Kwa hivyo yeye atarejesha kwa niaba ya Marekani. Nadhani huu ni kuwaambia ulimwengu kwamba Marekani yeye ndiye ana haki ya kuweka mkataba na ndiye ana haki ya kuvunja mkataba. Sasa iko wapi ile sifa kwamba watu waheshimu mikataba ya kimataifa? Hotuba yake naiona mimi kwangu ameendeleza ile hisia na maono, ndoto ya Wamarekani. Hisia ya Wamarekani ni kutaka taifa lao liendelee kuwa ni taifa kuu duniani.
Kwa majina anaitwa Hamisa Zaja, mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Tumeona kwamba Rais Trump ameweza kuapishwa leo na hatu kubwa sana ya ulimwengu imeweza kufurahia haswa yale mambo yake ambayo ameweza kuyaeleza kwamba ajenda zitakuwa mbili, wanawake na wanaume peke yake, jambo ambalo limefurahisha part kubwa ya ulimwengu. Vile vile kuna lile jambo ambalo amelizungumza, swala la chuki zinazoletwa na vita, uchochezi, kutumia superpower yao kama nchi, na watu wanataka kuona ule utekelezwaji wa masuala kama haya. Ulimwengu unataka kuona kwamba leo ameapishwa, je, ataenda kuyatekeleza yale mambo ambayo ameahidi, mambo ambayo watu wanaona kwamba yatakuwa ni mfano wa kuigwa, dhuluma dhidi ya nchi zingine. Watu wanataka yale matarajio kwamba je, kutakuwa sasa hakutakuwa na uzuiaji. Ilikuwa shida na sisi kama wanaharakati wa masuala ya amani na usalama tunataka kuona kwamba atachangia vipi ulimwengu kuweka amani na usalama.
Ni maoni hayo ya wakazi wa Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu yanatupeleka katika gumzo letu asubuhi hii, tukiangazia siku ya kwanza ya Rais Donald Trump ofisini baada ya kuapishwa. Awali nimezungumza na Linda Mhando, mkufunzi katika chuo cha Penn State ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani. Nimetaka kufahamu iwapo hotuba aliyoitoa Rais Donald Trump siku ya kwanza ilitarajiwa.
Nafikiri wanaomfahamu Trump hotuba zake na anatoka nje ya kile kilichoandikwa siku zote. Alikuwa ameandaa au ameandaliwa hotuba, lakini tunavyomjua kwamba anakuwa na shauku ya vitu vyake fulani fulani anavyovitaka. Kwa hiyo anapokuwa na hiyo shauku, anaongeza mdadi munkari ule, basi utakuta anatoka nje ya mada. Hivyo tulitegemea namna hiyo.
Naam, Linda, tunamuona kwamba ni rais ambaye ana orodha ndefu ya masuala anayoyapa kipaumbele.
Ndio.
Je, ni rahisi kiasi gani ama ni vigumu kiasi gani kuyatekeleza hayo mambo?
Rais mteule, hiyo ndio changamoto iliyokuweko, na watu wake wa karibu au wasaidizi wake watakuwa na kazi hiyo sana, kwa sababu anapata mdadi na akipata mdadi anatoka, na kwa sababu hiyo kutekeleza masuala yake yanakuwa vigumu, kwa sababu mengine ni yale ambayo wasaidizi wake na timu yake wamekubaliana, lakini mengine ndio yanatoka ambayo yamekuja tu kwa sababu ya mdadi. Mara nyingi baada ya hotuba zake utakuta wasaidizi wake lazima wasafishe safishe kilichoongewa. Wakati ule wa kwanza wasaidizi wake walikuja na kauli ya kwamba kuna ukweli wa aina nyingine, alternative truth, kwamba tunachoona watu wote wengine wao wanakiona kingine. Kwa hiyo sasa safari hii hatujui watakuja na kitu gani, lakini huwa mara nyingi ndio kaliba yake hiyo.
Naam, Linda, tuangalie mifano kadhaa ambayo ni mfano masuala ya uhamiaji, mfumuko wa bei za bidhaa na matumizi makubwa ya serikali yasiyo ya lazima. Kiuhalisia, hiyo ndio utendaji wa utawala wa Biden ulivyokuwa, kwamba haujali kabisa masuala muhimu ya watu. Hotuba ya Rais Trump inaweza ikakupa taswira gani?
Hapa kutakuwa na changamoto kidogo safari hii kwa Marekani, kwa sababu kitu chake cha kwanza yeye amesema kwamba alikuwa anataka kuona Marekani kuwa na fikra za kikawaida, yani revolution ya return of common sense. Kuichambua hiyo sentensi yenyewe tunaona kwamba hapa kutakuwa na ukakasi na itakuwa ngumu sana kuelewa anamaanisha nini, lakini yeye alikuwa anamaanisha kwamba anataka kitu cha kwanza kabisa ni kulinda mipaka na kuondoa wahamiaji ambao walikuwa na vurugu nchini Marekani. Hiyo ndio maana yake, na kwamba atawaamuru maaskari wapewe madaraka makubwa kabisa ya kuwatoa au wahamiaji haramu kama anavyowaita, ili kulinda nchi nzima. Anachosema yeye ndio kazi kubwa aliyomtuma afanye.
Naam, Linda, kwa upande wako wewe umeipokeaje hotuba ya Rais Trump?
Ndio. Kilichonishangaza ni kuona siku ya kwanza alikuwa na mlolongo wa vitu. Mara nyingi marais wengi utakuta kuna vitu ambavyo wanataka kuviendeleza vilivyopita au vilivyofanyika vizuri, lakini hotuba yake yeye ni kama vile alikuwa anatoa vyote, kama miaka hiyo iliyopita mwenzie yote haikufanya kitu chochote. Kwa hiyo hilo ndio kidogo linishangaza. Nilikuwa nafikiria kwamba basi atachukua machache aendeleze na anachotarajia kufanya, ila lakini mimi kilichonishangaza ni huo kuondoa kama vile hii miaka 4 kulikuwa hakujafanyika kitu chochote, na yeye anataka kurudisha hiyo hadhi. Kwa mfano, tunajua kabisa nchi kama Marekani, swala la kujieleza ni demokrasia ambayo wameichukulia kwa kituo, lakini sasa yeye anasema kwamba haikuwepo. Kwa mtu yoyote anayefikiria anaweza akafikiria hii nchi basi watu hawajielezi. Sasa yeye ndo anarudisha. Yeah.
Linda, muda huu kila taifa duniani linatazama kwamba kipi kitawabadilikia kwa hali nzuri ama mbaya, hasa kisiasa na kiuchumi. Sasa mifano mikuu ikiwa ni Ukraine na Uchina na eneo la Mashariki ya Kati. Je, ichukuliwe ndio hivyo ama naye anaweza kupata msukumo na mihemko vile vile hadi pengine kubadilisha sera jinsi mambo yanavyokwenda?
Nafikiri wote tunakumbuka kipindi chake cha kwanza kwa mfano, kwa sababu ana mkwe wake ambaye ni ana asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa anataka sana masuala ya atakapoingia madarakani, alishatoa kabisa rai, kama tunakumbuka Abrahamic Law ifanyiwe kazi, na kwamba nchi za Kiarabu na ambao hawana mahusiano mazuri na Israeli wafanye wawezalo, lakini waweze kumaliza tofauti zao. Wakati mwingine kwa sababu hana msisitizo wa kuangalia kitu gani kimefanyika vizuri, vingine hata kama ni vizuri havionekani kama ni vizuri kwa sababu ya staili yake, hulka yake ya uongozi. Lakini nafikiri kama wakati ule hiyo ingeweza kupatiwa ufumbuzi na watu wakasoma, watu wa masheria, watu wa historia, ikaandikwa vizuri, nafikiri kilikuwa ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikafanya watu angalau wapate kuongea na kupata kujua zaidi huo mgogoro wa Israeli na Palestina. Lakini kuhusu Urusi, sidhani kama kuna mabadiliko pale, kwa sababu yeye na rais wa Urusi ni marafiki. Sidhani kama yeye na Putin wataachana kifikra, nafikiri watakwenda pamoja kwa hilo. Sitegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko kule, lakini nafikiri watu wengi wanataka kuona atafanya nini, kama ataamsha tena hisia au kutakuwa na mhemko tu, au kweli watarudi kuona migogoro ya Palestina na Israeli inafikiaje. Ni kitu ambacho watu wote tunapaswa kukiangalia kwa undani zaidi.
Linda Mhando, mkufunzi katika chuo cha Penn State ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani, anahitimisha mazungumzo nami.